Eh? Nani anaweza kumbuka? Hey, hii shule yangu hii watapata D wote. Wow. Oh my God. Ay, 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 wanafunzi. Na mmelipiwa school fees. Mmekuja tu kulala hapa. Bwana Yesu asifiwe. Ah, nyinyi mnaleti mwalimu chini. Jana tulijifundisha kuhusu kanisa. Kuhusu nini? Tukasema nini kuhusu kanisa? Wale wenye walikuwa. Eh? Bwana Yesu asifiwe. Ni vizuri ushike kitu. Manake maneno mzee okoa jazi.
Is a pillar, is a pillar of the word of God.
Yes. Okay, it's a pillar of the truth. Mzee amejaribu. Hii CBC wanasemanga hii ya kwanza inaanzanga namna gani? Exceeding ni ya juu. Wanaanzanga na gani ya chini? Meeting, eh? Alafu approaching, alafu approaching, alafu sasa mzee ame meet expectation. Simwambie mzee amen. Asante mzee, ume meet expectation. Katika hii CBC hakuna mtu anaanguka, hata kama hujui chochote, wewe ni mtu, amen. Hakuna zero kwa CBC, umejaribu. Hata tu kukaa kwa darasa umepata kitu. Nilipokuwa college, university, kukaa tu darasani, hata kama ushiki kitu ni marks ngapi? 5 out of 100, imebaki ngapi? 95. Kwa hivyo tukukaa hata kama uelewi chochote, hata kama mwalimu anaongea Kifaransa uelewi, uko na uhakika ya marks ngapi? Hata wewe kukaa tu hapa kuna marks utapewa, amen. Yesu atakubariki tu kwa sababu umekaa miguuni pa. Hata kama unalala lala tu, lakini uko miguuni pa yani. God bless you. Asante. Jana tuliongea kuhusu kanisa na tukasema kwamba kanisa maana yake ni eklesia katika lugha ya Kiyunani inayomaanisha kwamba come out of, come out of. Hiyo nilikuwa nataka tokeni, tokeni, na nikaelezea kwamba kwa mfano hayo maneno ndio uweze kuelewa vizuri. Wakati Mungu alipomwita Abraham, unaposoma kitabu cha Kutoka Genesis chapter 12 verse 1, 2, 3, it's about the call of Abraham. Vile Mungu alimwita Abraham, alimwambia ondoka wewe na familia yako uende hadi nchi ile ambayo nitakuagiza uende. The reason why Mungu alimwambia Abraham aondoke katika nchi ya Wakaldayo, Mungu alitaka Abraham aweze kumwabudu. Amen. So the church, the purpose of God with the church ni kwamba kanisa liwe chombo, vile mzee alisema kwamba chombo cha kusaidia watu wa Mungu ama kundi takatifu ambalo linatangaza fadhili za Mungu hapa duniani. Amen. Hiyo ndio tulisema kuhusu kanisa. Leo hii nataka tu kuextend a branch of the church ambayo inaitwa kwamba the remnant and the mission, the remnant and the mission. Masalio na utume. Masalio na nini? Na utume. Mimi sina shida hata kama utasahau, bora umekaa tu hapa, mimi nashukuru tu. Amen. Remnant and its mission. Masalio na utume, masalio na utume. Kwanza nataka tu kuweza kudefine, kuparaphrase definition ya jina remnant, alafu nitasema pia mission. Remnant ni kumaanisha kwamba wakati uko na vitu vingi na umekuwa na vitu vingi ama kumekuwa kuna, wacha nitumie hii fungu katika Biblia inasema kwamba Yesu alisema magugu na ngano mniwachie, si ndio? Sasa wakati anapopepeta, wakati yule mkulima anapopepeta ngano, sasa magugu yanakuwa ni mengi, yanaenda wapi? Chini, si ndio? Alafu anabaki na nini? Ngano. Sasa hiyo ngano inaitwa remnant kwa sababu is the special, ndio ilikuwa inatakikana. Kwa hivyo Mungu pia anafanya kazi na kundi ambalo linaitwa remnant. Inaitwa nini? Remnant. Na hii remnant, these are special people ambao Mungu ameita kwa ajili ya utume, kwa ajili ya kazi yake. Are you getting me? So the remnant has a mission. And this mission ya remnant ni kanisa la Kristo limepatiwa hii mission. The remnant, watakatifu wa Mungu, kanisa la Mungu wanaitwa remnant. Na hawa remnant Mungu amewapatia mission. God has given them mission. Kama vile Mungu alimpatia Abraham. And before God aweze kumwidhinisha Abraham katika utume, naposoma Genesis chapter Hiyo Genesis chapter 12 verse 7 inasema ya kwamba Mungu alipomwambia Abraham aondoke, alimwambia nenda kule jangwani. Na Abraham alipofika jangwani, Mungu akamwambia ya kwamba I want to promise you ya kwamba nitakubariki na mtoto, nitakubariki katika uzao wako. Baada ya maneno hayo, then Abraham sacrificed to God. The remnant are identified by worship. By what? Worship. Mungu anatambulika katika ibada na anapenda ibada ya kweli. Wapendwa, katika dunia hii ambayo tunayoishi ni dunia ya ajabu. Niliwaambia juzi ya kwamba siku hizi shetani haabudiwi kwa kuficha. Bwana Yesu asifiwe. Si niliwaambia hivyo? Zamani tulikuwa tunaambiwa shetani anaabudiwa usiku. Siku hizi shetani anaabudiwa mchana, hata rendi hakulipa, katafutwa na Sakaja alipe rendi. Si mnakumbuka? Saa hizi dunia imeharibika, na saa hizi vita vyenye viko ni vita vya kiroho. Ni vita vya nini? Vya kiroho, spiritual war. And the devil is working and is fighting the remnant. The remnant wakiwa hapa duniani, hapa ni battleground. Hapa ni watu, hapa tuko kwenye vita, ama kanisa la Mungu liko kwenye vita. Sasa nataka kuwaelekeza jinsi vile kanisa la Mungu na utume wake jinsi vile ulivyo. Utume wa remnant unapatikana kwenye kitabu cha Matthew chapter 28. Matthew chapter 28 verse 18 to 20, ambao wengi tunaijua, wale ambao mnasoma Biblia inasema kwamba enendeni ulimwenguni mkawafanya mataifa yote kuwa wanafunzi wangu, mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho. That is the mission of the remnant. Na ndio wewe ukuwe remnant, lazima uonyeshe kwamba umekombolewa na damu ya nani? Ya Yesu. Lazima Yesu awe amekubadilisha. Manake wanaotumwa, watume wanaotumwa lazima waweze kuwa wamekutana na Yesu. Unaposoma kitabu ni cha kitabu gani? Matendo ya Mitume. Unaposoma kitabu cha Matendo ya Mitume chapter 1 and chapter 2, it is about the promise ambao Yesu alikuwa amepromise wanafunzi wake. Alikuwa amewaambia kwamba huyo msaidizi atakapokuja atawapatia nguvu ya kufanya kazi yake. Amen. The remnant depends on the power of God, the power of the Holy Spirit kwa ajili ya kutimiza umishonari. Now, remnant wanakuwa identified kwa kuabudu Mungu. Nimeweza kuelezea. Nataka tuangalie kitabu ni cha Ufunuo 1. Mtumishi utasoma Ufunuo 1, Ufunuo 1 fungu la kwanza hadi 3. Kuna ujumbe uko hapo ambao Yesu ako nao katika kitabu cha Ufunuo, alafu nitaweza kuwaelekeza.
Inasema
Inasema namna gani?
ufunuo wa Yesu Kristo aliyopewa na Mungu awaonyeshe watumwa wake mambo ambayo kwamba hayana budi kuwako upesi.
Bwana Yesu asifiwe. Unaposi kidogo. Inasema ya kwamba, let me open my Bible. I'm almost there. Genesis, not Genesis, Revelation chapter 1 verse 1 inasema kwamba the revelation of Jesus Christ which God gave him to show his servant things which must shortly take place, and he sent signify it by his angels to his servant John. Amen. Ufunuo, kitabu cha Ufunuo ni ufunuo wa Yesu Kristo kwa kanisa lake la nyakati za mwisho. Amen. Ufunuo, kitabu cha Ufunuo sio ufunuo wa Yohana, ni ufunuo wa Yesu kwa kanisa lake linaloishi nyakati za mwisho. And this message of revelation, kitabu cha Ufunuo ni ujumbe ambao ni ujumbe mzito sana. Nasikia vile anasema, hebu soma fungu la pili mtumishi.
Fungu la pili nasema aliyeshuhudia neno la Mungu na ushuhuda wa Yesu Kristo, yaani mambo yote aliyoyaona.
Nasema namna gani? Mambo yote aliyoyaona. Anasema ya kwamba aha, he who bear the witness of the word of God and go through the testimony of Jesus Christ to all things that he saw. Bwana Yesu asifiwe. Ushuhuda wa Yesu Kristo ni nani? Ni nini? Nataka tusome kwenye kitabu ni cha Ufunuo hiyo 19 fungu ni la 10. Nataka tuangalie the remnant wana ujumbe wa pekee, wana ushuhuda wa nani? Wa Yesu Kristo.
Hawezi kwenda kuhubiria watu kama hauna ushuhuda wa Yesu Kristo. Hebu tusikie ushuhuda wa Yesu Kristo ni nini hapo. Soma mtumishi.
Nami nikaanguka mbele ya miguu yake
Nami nikaanguka mbele ya miguu yake
ili nimsujudie.
ili nimsujudie.
Akaniambia, angalia, usifanye hivi.
Angalia, ehe,
Mimi ni mcholi wako na wa ndugu zako walio na ushuhuda wa Yesu.
mimi ni mjoli wako walio na ushuhuda wa nani? Wa Yesu. Endelea mtumishi.
Msujudie Mungu, kwa kuwa maana ushuhuda wa Yesu ndio roho ya unabii.
Kwa maana ushuhuda wa Yesu ndio roho ya nini? The testimony of prophecy, the spirit of prophecy, yaani maneno ambayo manabii walizungumza. The remnant, they base their teachings from the foundation of the Bible. Amen. Hii Biblia vile ilivyo hivi ndio masalio ama the remnant, watu wa Mungu wanatoa mafundisho yake hapo, ambapo kuna unabii ambao unatufundisha kwamba Mungu ana kusudi gani na watoto wake. Na ndio unaona kwamba katika Biblia kuna manabii, kuna kitabu cha Danieli ambacho kimeelezea mambo mengi sana ambayo yatatendeka wakati huu. Na otherwise, kitabu cha Danieli Mungu alimwambia kwamba funga kitabu hicho. Unaposoma kitabu cha Ufunuo kinafunua kitabu cha Danieli. Bwana Yesu asifiwe. And that is the message of the remnant church. Kitabu cha Ufunuo wengi hawakisomi, wanasema ya kwamba ni kitabu ambacho kitafunuliwa na Mungu mwenyewe. Let me tell you, dear friends, Biblia hakuna sehemu ambayo Mungu amesema ya kwamba kuna wakati aweza kufunuliwa. Kitabu cha Ufunuo ni ufunuo wa Yesu Kristo kwa watu wake. Amen. Already Yesu mwenyewe amefunua. Kwa hivyo neno la Mungu li hai, na Yesu anapozungumza hakuna habari nyingine ambayo ameweza kuficha. Tunaishi nyakati ambazo shetani, nimesema shetani anaabudiwa hadharani, na giza limeingia katika dunia, na kuna mafundisho ya ajabu, hata kuna Shakahola, na hawa wote wanajiita kwa jina la nani? La Yesu. Sasa swali ni kwamba utajuaje mafundisho ya kweli? Those are some of the questions we need to ask ourselves. Kwa sababu Mungu hapa anasema kwamba hawa ndio remnant. Na tumeona ya kwamba remnant ni masalio wale ambao wana ushuhuda wa Yesu Kristo. Ushuhuda wa Yesu Kristo ni sauti ya manabii. Kwa mfano, niwapee mfano nabii kama Musa. Musa alikuwa nabii. Nabii huyu Musa, Mungu alimpatia amri ngapi? 10. Na Musa akaweza kuziandika amri 10. Amri 10 ndizo zinaonyesha tabia kamili ya Mungu. Unaposoma kitabu cha Kutoka 20 fungu lake la kwanza na kuendelea, utakuta hapo Mungu anaongea na Musa, anamwambia kwamba kwa sababu nimewatoa katika nchi ya Misri, kusudi langu kuwatoa katika nchi ya Misri, ninataka muweze kuniabudu. Because God wanted Israelites to worship him. Na hii mambo yote sarakasi jangwani, Mungu alikuwa amepea Waisraeli ili wapate kupata experience kwake. Jambo la kwanza, wanapotoka tu kule Misri, Mungu anawaambia wamtengenezee madhabahu kule jangwani, jinsi waweze kumwabudu. So the remnant, they are the people who are identified with worshiping God. Amen. Sasa nataka tuone hawa remnant wanamwabudu Mungu namna gani. Nataka tusome kwenye kitabu ni cha Ufunuo 10 na tusome kitabu cha Ufunuo 14 fungu la kwanza hadi fungu la 14. Fungu la kwanza hadi fungu la 14. Nataka not fungu la kwanza, fungu la 6 hadi fungu la 14, kitabu cha Ufunuo. Nataka uone ya kwamba Mungu ako na ujumbe kwa remnant. Na huu ujumbe unashikamana na huo ujumbe ambao nimesoma kwenye kitabu cha Matthew chapter 28, because the message ambao Mungu ako nayo katika dunia hii ni ujumbe wa onyo kwa dunia. God is warning the world. Mungu anatoa ujumbe wa onyo katika dunia. Manake hata wakati wa Nuhu Mungu alitoa onyo, na Mungu hawezi kuhukumu ulimwengu kabla hajaonya ulimwengu. Hebu tusikie Mungu anasema namna gani.
Biblia inasema, kisha nikaona malaika mwingine
Nasemaje? Kisha nikaona malaika mwingine
akiruka katikati ya mbingu
akiruka katikati ya mbingu,
mwenye injili ya milele,
mwenye injili ya milele,
awahubiri hao wakaao juu ya nchi,
awahubiri hao wakao juu ya nchi,
na kila taifa na kabila na lugha na jamaa.
na kila taifa na kila kabila na lugha na jamaa. Anasema hivi katika lugha ya Kiingereza, Then I saw another angel flying in the midst of heaven, having everlasting gospel to preach to those who dwell on earth, to every nation, tribe, tongue, and people. This is the good news. Good news ni kwamba Yesu anarudi. Ujumbe wa malaika huyu ama malaika watatu, the first angel message, ana ujumbe wa injili ya milele, injili ya milele, the warning to the world ya kwamba Jesus is coming. Yesu anakuja, na kabla huyu Yesu anakuja, ujumbe huu ni ujumbe ambao unaonya ulimwengu ya kwamba ulimwengu uweze kubadilika na uweze kumkubali Yesu Kristo ili wanaporudi waende mbinguni. Hebu soma, endelea mtumishi. Fungu la 7.
Saba inasema, Akasema kwa sauti kuu, mcheni Mungu na kumtukuza, kwa maana saa ya hukumu yake imekuja.
Akisema namna gani? Akasema kwa sauti kuu, fear God and give him glory, for the hour of his judgment has come.
Msujudieni yeye aliyezifanya mbingu na nchi na bahari na chemichemi za maji.
Msujudieni yeye aliyezifanya mbingu na bahari na chemichemi za nini? Za maji. Ni nini ambacho umejifundisha katika hilo fungu peke yake? Mwanafunzi yule anapata A. Hii ni Bible study. Hiyo fungu ambayo imesema kwamba, wacha nirudie sasa ndio niulize mtu aniambie ni nini ambacho amejifundisha kwenye hilo fungu. Kitabu ni cha Ufunuo 14 fungu lake la 7 inasema kwamba saying with a loud voice, fear God and give him glory, for the hour of his judgment has come, and worship him who made heavens and earth and sea, spring of water. Ni nini ambacho umejifunza katika hilo fungu? Muumbaji wa vyote, meeting expectations. Utukufu ni kwa nani? Kuna neno moja ninatafuta tu. Eh? Hiyo umesema hiyo ni meeting expectations. Ah, yes. Worship. Bwana Yesu asifiwe. Exceeding expectation. Katika ile fungu lenye tumesoma, it's about what? Worship. Ni ibada, worship. God is interested with how men and women are worshiping him. Dear friends, tunaishi katika ulimwengu uko na vituko. Makanisa yamekuwa kama vioski. Watu wanafundisha, hata walio ndani ya kanisa, they are even attempted to leave the church because of confusion. Katika hii dunia tunaambiwa kwamba ni Babylon na ni machukizo yamejaa katika dunia hii. People don't understand the mission of God, and the mission of God inapatikana hapa. It's about worship. Nataka kuwarudisha kwenye kitabu cha Danieli. Danieli anasema hivi, just want to paraphrase. Danieli, kuna vijana watatu, Shadrach, Meshach and who? Abednego. They were tested by faith. Vile walimwabudu Mungu. Mungu huruhusu ya kwamba sometimes huwa tunasema Mungu ondoa majaribu. Kuna wakati fulani Mungu aondoi nini? Anaruhusu majaribu ifanye nini? Ikuje. And sometimes majaribu yanapokuja, mama, you can be tempted to leave the church. Umaisikia mtu akisema nimekuachia kanisa. Mimi hucheka tu kama mchungaji, nasema kaenda. Enda tu. Kwa sababu the Bible says even the saints will leave what? Church. Fear God and give him glory, because the hour of his judgment has come. Shadrach, Meshach, and Abednego, they were servants in the government of that time, serikali ya Babylon. Na walikuwa na rangi ya juu, walikuwa watu ambao wanaheshimika sana. Na wengine wakawaonea, Mungu akaruhusu shetani. Unajua Mungu huruhusu saa zingine ndio ujaribu. Jaribu. Mungu ajaribu watu, lakini anaruhusu nani? Shetani akujaribu. Shetani akasema ya kwamba I want to see this man, hawa Waibrania. Manake lengo kubwa ya haya mambo yote ilikuwa ni hawa vijana watatu. Ikawa ni kwamba I want to prove kama wanamwamini Mungu. Akapitia vitina kwa watu ya kwamba wakaenda wakamwambia mfalme ya kwamba hawa vijana wamekataa kuabudu sanamu. Na hawa vijana wakakuwa courageous. To be a remnant is a sacrifice. Bwana Yesu asifiwe. Kukuwa remnant sio kitu rahisi. Lazima uwe Mungu amekubariki. Unaona saa zingine mtu anakuja kanisani kana kwamba hataki, anakaa nyuma. Let me tell you. Acha nisiseme saa hii. Usikose Sabato. Uulize nitakuwa wapi Sabato. Nitasema hiyo hapa. Kuna watu wanakuja, yani they come to worship God ni kama hawataki. Hawa Vijana watatu wakasema ya kwamba liwe liwa, kwa sababu walifundishwa ya kwamba there is a difference between worshiping God of heaven and other gods. Walikuwa wamefundishwa na wazazi wao ya kwamba how to worship the true God, the God of Abraham, the God of Isaac, the God of Jacob, the God of... Bwana Yesu asifiwe. Hawa vijana wakasema kwamba we are not going to worship the image. Wakaweka image. Watu wakasujudia image, wakakataa. Mfalme akawaita, wakaambia mfalme, "We honor you." And that's why the Bible say respect the leader, si ndio? Si waliheshimu mfalme. Wakamwambia, "But for this one, hey, there is no negotiation." Remnant, the true remnant. Hawa vijana wakasema ya kwamba we will not worship the image. Na hapo ndipo unaona kwamba kanisa la Mungu likasimama. Watu wachache, remnant, everybody can decide to worship the image. Kila mtu anaweza amua katika hii dunia aabudu shetani. Hata pastor anaweza amua aabudu shetani. Lakini wewe ukisimama na Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Mungu anatafuta waumini kama hao ambao they are worshiping God in truth and spirit, in action and their character, tabia yako. Worshiping God, it is not all about like worshiping on Sabbath alone. No, it is the whole of your body, all of your mind. Mpende Mungu kwa moyo wako na kwa nguvu zako zote. Yaani kumaanisha ya kwamba hata wakati niko kwenye giza, I will still worship who? Niliambia washiriki wangu siku moja, wakati nilikuwa nauza vitabu kule Norway. Huko nilikuwa peke yangu. Kuna washiriki, unajua hapa mnachunguliana, hata wengine mnawekea wengine ma CCTV, unataka kuona ametenda dhambi gani. Sasa watu wanaogopana kwa sababu mnaona, lakini huko hakuna mtu alikuwa ananiona, niko peke yangu nikiwa student pastor. Nikaenda kwa nyumba moja kuuza vitabu, nikafika kwa hiyo nyumba nikakuta mzungu. Na hiyo nimekaukiwa, mdomo imekauka. Shetani anahakikishanga ya kwamba wakati kimeumana kimeuma. Yaani saa hiyo mambo ni mbaya, sijauza hata kitabu hata moja, jua limenichoma na huko jua haiwakangi na jua imenichoma siku hiyo. Nikabisha nyumba moja, nyumba zingine zote nimefukuzwa. Nikabisha nyumba moja, kubisha, huyu mzungu akatoka, akaniambia hey, akamwambia hi hi, yes, nikajiintroduce mwenyewe, akaniambia sasa, nikamwambia mimi nauza vitabu, mimi ni mwanafunzi. Nikamwambia kwamba I have good books for you and these books they are good for you. Lazima umwambie kwamba kitabu ni kizuri kwake. Usimwambie tu unataka pesa yake. Lazima uconvince kitabu ni kizuri. Nikamwambia, you know what? This book is good for you. And this book, it will help your family and it will help you to grow strong. It's good for your health. Na yeye akanisikiliza. Huyu jamaa alikuwa amevaa kaptula. Alikuwa amevaa nini? Kaptula. Mzungu. Sasa akaniambia, can you come inside? Will you bother to come inside? Nikamwambia yes, I can come inside. Na mimi nikiingia ndani nimeshika mkoba wa vitabu. Akili yangu iko kwa vitabu. Kuingia ndani, jamaa kumbe ni gay. Kumbe ni nini? Gay. Jamaa bwana akaenda akaleta pesa kiasi hii. Pesa. Yaani shetani wakati wa kukujaribu anataka kujua kwamba huna chochote. Hauna chochote. Fear God and give worship God. Yaani unajua shetani alijua sina pesa. Na nataka nini? Unajua ngiri moja ya huko it is equivalent to 15,000 ya Kenya. Na ameleta pesa kiasi hii. He, akaniambia, I know you need what? Nikamwambia no. My mission is to sell books to get what? School fees. Akaniambia no, I know you need money. Jamaa ametoa longi na hata hajatahiriwa. Yaani niliona vituko. Bwana Yesu asifiwe. Sometimes God can allow test to come to you to prove whether you trust him or not. Or not. Niliona maajabu. Sasa I feel like crying, nikakumbuka kweli hata Biblia. Yaani nikafikiria nilie, yaani shetani, na kutoka kwa hiyo nyumba pikipiki kapata panja. Nikamwambia hapana, akanifukuza. Najua huko hawezi kukushika kama hapa Kenya ambapo mtu anaweza kufanyia chochote. Huko sheria inakuprotect. Anafanya tu vituko zake, lakini hawezi kufanya nini? Hey, huko ni tofauti, si kama hapa kwetu. Sisi tunajuana sisi kama Wakenya. Unajua Mkenya ambiangi mtu thank you. Nasemanga ni haki yake. Asante. Sasa nikatoka pale nikaenda. Kutoka hapo kumbe pikipiki haina.
Na linaenda mbali, na huko hakuna watu mafundi wamejaa kwa barabara kama hapa Kenya wa pikipiki. Huko pikipiki ikiharibika, unapiga simu kwa hiyo kampuni ya hiyo pikipiki, watume gari, tena gari kubwa ya kukuja kubeba hiyo pikipiki. Tuko pamoja? Sasa try to imagine umeenda msituni huko mbali, gari imepigwa pengine huko inatoka huko Eldoret. Wewe unakaa hapo unangoja na pikipiki yako, wakuja waichukue, waipeleke, na ni pancha, imagine. Waipeleke kwa kampuni, waichunguze hiyo pikipiki, sijui waangalie nini, waangalie oil, waangalie nini. Yaani wale watu ni waajabu. Kwa sababu hiyo pikipiki wasipoiangalia vizuri inaleta accident, unaweza washtaki. Kasema hii dunia iko na vituko. Bwana Yesu asifiwe. So sometimes what am I trying to emphasize? Sometimes the devil can bring things that can make you to test your faith, kuona kwamba una imani kwa nani? Some of us here, we have been tested na yaani Mungu ameshangaa na sisi. Because ndio Mungu akuweke kukuwa remnant, ndio Mungu akukutrust, lazima aruhusu upitie kwenye moto. When God is almost blessing you, akutumie, ndio unamwambia Mungu sikutaki. You don't come to church, you don't fellowship, you don't want to stand before people telling people, this is my faith, I'm Adventist, this is my faith. You fear telling people. Shadrach, Meshach and Abednego walisema ya kwamba liwe liwa, wakaingia ndani ya moto, wakaingia ndani ya nini? Unajua vijana wanasema hata kama Mungu hatatuokoa, unajua unafanyiwa namna hivi, na hii ni moto inawaka. Unajua Mungu aliruhusu wachoma chome wakiwa huku nje kidogo kabla hawajafika wapi? Lakini wanapofika tu ndani hivi, Yesu anawapokea ndani ya moto. Bwana Yesu asifiwe. Yesu anawapokea, na mtu wa kwanza kuona ndani ya moto ni nani? Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Remnant and the mission. Remnant is the mission. Masalio, watu wa Mungu ambao Mungu ameita kufanya kazi yake wako kwenye vita. And that's why you see sometimes mnaenda mahali mnafanya crusade, nobody is responding. You call people to Christ, nobody is responding. You wonder, am I giving a wrong information? No. Hata wakati wa Nuhu, wakati waliokoka, hey, hapo mmepata exceeding. Bwana Yesu asifiwe. Hata wakati wa Nuhu watu wachache, watu wanane ndio waliokoka. Naomba mtumishi aendelee kusoma, tulikuwa tumefika verse
Tulikuwa tumefika verse 8.
8.
Kisha mwingine malaika wa pili akafuata akisema,
Yes. Malaika wa pili akafuata akisema, umeanguka, umeanguka Babeli,
umeanguka, umeanguka Babel, mji ulio mkubwa,
mji ulio mkubwa.
maana ndio uliowaonyesha mataifa yote mvinyo wa ghadhabu na uasherati wake.
Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu nasema ya kwamba kisha nikaona malaika mwingine anasema kwa sauti kuu, Babiloni umeanguka. Hii ni hakikisho ya kwamba nataka kusoma kwenye kitabu hicho cha Ufunuo 12, Ufunuo 12. Aha, Ufunuo is it 12? Let me see, let me see, let me see. Okay, naomba usome Ufunuo 12 fungu la 7 mtumishi, na fungu la 8 na 9. Ufunuo 12, nataka tuangalia kwamba ushindi unapatikana wapi.
Kulikuwa na vita mbinguni,
Kulikuwa na vita mbinguni,
Mikaeli na malaika zake wakapigana na yule joka.
Mikaeli na malaika zake wakapigana na yule joka.
Yule joka naye akapigana nao pamoja na malaika zake,
Yaani huyu ni shetani anapigana na Mungu. Unafikiria shetani ni warika yako? Tena shetani si wa kugongea mguu chini riswa. Kwa nguvu yako huwezi kumgusa nani shetani? Ni vita vya kiroho. You need spiritual. Na unahitaji hali ya kiroho. Yaani roho wa Mungu mwenyewe ndiye anapigana na shetani. Endelea mtumishi.
nao hawakushinda,
Naye shetani hakushinda na malaika zake.
wala mahali pao hapakuonekana tena mbinguni.
Yaani mahali pa shetani tena hapako mbinguni. Endelea mtumishi.
Yule joka akatupwa, yule mkubwa nyoka wa zamani aitwaye Ibilisi na Shetani audanganyaye ulimwengu wote.
Alitupwa wapi? Ehe. Ndio. Ndio. Ehe. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Anayedanganya ulimwengu ni nani?
Huu uongo wote, mafundisho ya uongo, mpaka unaona mtu anasema ya kwamba anabatiza watu. Mtu anakojoa, anapanda juu ya mti, anachukua makojoa, anamwagia watu, anawaambia amewabatiza. Na unaona watu wanabatizwa na makojoa na wanasema wamebarikiwa. Hiyo ndio dunia ambayo tunayoishi. People don't care. Na watu wamepotea, manake shetani alikuwa mwongo tangu mwanzo na ni muuaji. Shetani hakutakii mema. And that's why the remnant are called people of God. Wameitwa watu wa Mungu kusimamia maandiko. Let me read this statement here. Kuna statement hapa inasema kwamba the universal church is composed of all who truly believe in Christ. But in the last days, a time of widespread apostasy, a remnant has been called out to keep the commandment of God and the faith of Jesus Christ. Amen. The remnant has a mission. We have a mission. Na hivyo wewe kama Mungu amekuita, if God has called you, really God has called you, you have a mission. Huu sio wakati wa kulala. Wakati si wa kulala. Tulisoma katika kitabu cha Ufunuo ya kwamba ufunuo wa Yesu Kristo ambao Mungu amefunulia mtumishi wake mambo ambayo hayana budi kutokea kwa muda mfupi. We don't have time to waste. Kipindi ambacho tunaishi kanisa ni kipindi cha neema. Amen. Ambia mwenzako ni kipindi cha neema. Mimi sinanga shida na washiriki wakilala. I have no problem. Because sijui ulikuwa wapi jana. Bwana Yesu asifiwe. Ya, huwa naambia washiriki wangu ya kwamba pengine wewe ni mgonjwa, si ndio? Ya, why do I fight you? Pengine wewe ni mgonjwa ukaona tu ni vyema nikuje miguuni pa nani? Pa Yesu. Wewe lala ndugu yangu kwa miguuni pa Yesu. Bora tu ukiamka utuambie Yesu amekwambia nini, tupe ufunuo. Utupe nini? Kwa sababu Samueli alipoamka kwa usingizi akaenda akaambia Eli, ni wewe ndio umeniita. Eli akamwambia, aliyekuita ni nani? Ni Mungu. Enda. Kwa hivyo bora tu ukiamka utuambie una ufunuo gani? Thank you. God bless you, church. So the remnant wako na mission. Sorry, niko na saa. Misi time yangu 3 3. Oh, karibu nimalize. Pastor Nyabuti ako kwa dunia yake. Hebu mtu aende amwambia kwamba pastor anauliza ako na dakika ngapi. Okay, thank you. Pastor anakuja. I'm almost finishing. I'm almost finishing. Sasa nilikuwa naelezea kwamba remnant wako na mission. We have a mission. Naomba usome hiyo kitabu tumalize. Kitabu ni hiyo ya Ufunuo. Nilikuwa nimesema tusome kitabu gani? Hiyo ya joka nilikuwa nimesema kwamba shetani alitupwa kutoka mbinguni. Sasa nataka tusome kwenye kitabu ni cha Ufunuo hiyo 12, Ufunuo 12 fungu la 11 inasema ya kwamba we don't have reason to fear, we remnant. Watu wa Mungu hauna sababu ya kuogopa. Kwa nini? Tukiwa na Yesu sisi ni washindi. Bwana Yesu asifiwe. Anasema ya kwamba Ufunuo 11 fungu 12 fungu lake la 11 inasema kwamba and they overcome him by the blood of the Lamb, by the word of their testimony, and they did not love their life until to. Bwana Yesu asifiwe. Sitafuti mali wala utajiri. Watu wa Mungu watafuti mali nini? Kitu hata kama huna hizi vitu na uko na Yesu, uko na kila kitu. You don't need to fear, my friend. Katika hii dunia kitu ambacho shetani atafanya ni kufanya watu wa Mungu wakuwe disappointed, to be discouraged. Hata mkutano kama huu ndio unaona ya kwamba hata fedha hatujapata, tungekuwa tumeweka matendi hapa kila mahali, lakini shetani amehakikisha hujapata hiyo pesa. Ndio michongo na juu. Najua those are some of the challenges ambazo Ibilisi anatumia kuonyesha watu ya Mungu ya kwamba hamna Mungu. Remnant wanashinda kwa damu ya Yesu. Kesho kama nafasi nitapata, I'll talk about persecution of the remnant. God bless you. Tusimame tuombe. Niombee Pastor.